Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Katika hatua nyingine, wachezaji wetu wengine walio kwenye timu za taifa walioitwa wamekwenda. Nashukuru kwamba Shaban Juma naye ameitwa, amekwenda. Kwa hiyo tumekuwa na wachezaji 11 ambao wameitwa kwenye timu za taifa. Wachezaji watano wa kigeni na wachezaji sita wa hapa ndani ambao na wao wamekwenda kujiunga na kambi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Mwalimu anaendelea na mazoezi ya kambi kwa sababu baadhi ya watu wanasema kwa nini makambi isingesimama, wachezaji wakapewa mapumziko marefu zaidi. Lakini tufahamu kwamba hawa waliokwenda timu ya taifa hawapumziki, wanakwenda kucheza. Kwa hiyo kuendelea sisi na mazoezi, maana yake fitness level ya wale waliokwenda timu ya taifa na hawa inakuja inakuwa sawa sawa. Kwa hiyo tukisema hawa wa relax siku 5 zaidi, siku 6 zaidi, wakati hawa wanaendelea na mazoezi, maana yake hatutapata kile kitu ambacho tunakihitaji kama mwalimu. Na mengine tuseme tuyaache ya kiufundi yabaki kwa walimu na makocha, na sisi wengine tutekeleze majukumu yetu. Sio kila uchambuzi tu au kila jambo tunafanya kulifanyia uchambuzi na kulichambua na kuliweka hivi na hivi. Mengine inapaswa kuyaangalia na kuyaheshimu kama maamuzi ya club au maamuzi ya benchi la ufundi, na yamefanyika kwa makusudi maalum, na sio tu kila jambo linalofanywa basi linapaswa kuchambuliwa, kuelezewa, kufanywa nini na nini. Mimi naamini kwamba walimu hawakuwa wajinga walipotoa mapumziko ya siku 2 na kuwarudisha wachezaji kambini waendelee na mazoezi, kwa sababu waliamini kwamba hao wanaotoka kwenye kwenda timu za taifa hawaendi picnic, wataendelea kufanya mazoezi na wataendelea kuwa fit. Kwa hiyo kuwaweka hawa nyumbani maana yake hakutakuwa na nini. Kwa hiyo mwalimu anahitaji kitu fulani, lazima tujue kwamba kitu hicho kitapatikana kulingana na program yake aliyoiweka na si vinginevyo.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.